Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuliwaahidi tutarudi. Mungu ametupa uwezo, tumerudi. Twendeni na awamu yetu ya pili. Tulikuwa tumeanza namna mzee Ibrahim, mtume mkubwa katika mitume wa Mwenyezi Mungu ulimwenguni, idh qala li abihi, alipokuwa amwambia babake, wa qaumihi, na vile vile alikuwa yuwajulisha yuwaeleza watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, baba, hebu nambia nini haya masanamu ambayo mnakaa kuyabudu? Mchonge nyinyi, muwape mikono isiyoshika, mpe jicho lisiloona, awe na masikio yasiyosikia, awe na mguu usiokwenda, kisha nyinyi murudi mwasujudia hawa. Kwa nini? Hili ni jambo sioni kama langia katika akili. Kwa hivi baba akajibu, qalu. Sasa mzee wakati huu alikuwa katika surati Maryam, alikuwa yeye na babake akimpa habari hii, yani kuna zaidi ya mara moja amemuuliza babake hivi, lakini hapa yaonekana kwamba mzee alikuwa na watemi wenzake, alikuwa na watu wake. Qalu, wakamjibu Nabii Ibrahim, wajadna abaana laha abidin, sisi si ilmu tumepata wala si wahi wala si lolote, sisi tukienukia tuliwapata baba zetu wakiabudu masanamu. That's all. Hata walimwengu wa sasa hukwambia baadhi ya mila tulizozikuta zimepitwa na wakati. Mambo hufanywa kwa ilmu. Kuabudu ni jambo kubwa sana. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, fattaqullaha wa yuallimukumullah, nikitaka mumche Mwenyezi Mungu nitawafundisha mimi namna Mungu anaogopewaje, mimi nitawafundisha Mungu anaabudiwaje, na ndiyo sababu nimewaletea mitume kwenda na utaratibu huo. Sasa mzee, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni masanamu hawa nini? Masanamu hawa ambao nyinyi mmekaa kuabudu. Qalu, mzee ajibu, wajadna abaana, hii shughuli tuliyopata wazazi wetu, laha abidin, walikuwa wakiabudu masanamu. Qal, Ibrahimu akamjibu babake, laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin. Ikiwa ni hivyo anavyonambia, msingi wa kuabudu masanamu kwa sababu uliwaona babako, uliwaona wazazi wako, wewe na hao baba zako nyote mulikuwa katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Kuabudu, anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Huyu sanamu tangu aweko hapa nyumbani, ameshikwa na njaa akakwambia atakakula. Tangu aweko hapa nyumbani, kuna jambo gani limetokea akainua mkono kutusaidia angalau kufukuza mwizi? Ikiwa habari ni kwamba tu uliwaona wazee, wazee wamfanya mangapi yasiyokuwa na maana, wazee wamfanya mangapi yasiyokuwa na msingi, kwa sababu si kila mzee alipata uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaleta mitume katika kwa magrupu mbalimbali, lakini kuna ambao walipuza, kuna ambao walikaidi, kuna ambao walikataa. Na hii ni desturi ya mwanadamu, huweza kukataa bila ya sababu, huweza kufuata bila ya uongofu. Haya, Qala laqad kuntum antum wa abaukum, ikiwa mambo ni haya, kusema kweli nyinyi mulikuwa na hao baba zenu, fi dhalalin mubin, muko katika unyuma wa hali ya juu ulioko wazi kabisa, mulikuwa katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Qalu, wazee wakakasirika, wamekuwa wakali sana. Ajitana bilhaqi am anta min allaibin. Ibrahim, are you serious? Umekuja na maneno ya kisawasawa au ni mchezo mchezo? Tukwambia mambo tumewaona baba zetu. Baba zenu sikatai, walikuwa wawaongoze, wana haki ya kuwashauri, kuwaelimisha, lakini kwa lililo haki, si kwamba kila aliloleta mzee. Kuna watu sasa hivi wameuawa na chang'aa kwa sababu waliwaona baba zao wakinywa. Sasa kila alilolifanya baba ndilo. Si kweli, si mababa wote wafanya yafaayo, wako ambao wamekuja na yaliyo sio. Kwa hivi wazee wakawa wakali. Ajiitana bilhaqi am anta min allaibin, nini Ibrahim, wacheza na sisi au unakuja na ukweli wowote kwa haya unaosema? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardh, Mola wenu, Mungu wenu, muumbaji wenu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi. Allati fatarahun, ambapo aliziumba akazipa tabia zake. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi nashuhudia hilo. Habari ya kweli iliyoko, Mungu ni yule aliyeumba mbingu, akawaumbia nyinyi ardhi ya kuishi, akachukua mchanga wa maeneo yenu, Mwenyezi Mungu akawaumba kila mmoja wenu. Haya ndiyo mambo ambayo ni ya kihakika, lakini tu kupanga kwamba haya mambo yanaletwa na wazee, haya mambo yanaletwa na babu zetu, si kwamba babu zenu wana kibali cha kufanya yasiyokuwa na yakawa haki. Wakipotea wamepotea kama wengine. Katika aya nyingine, mtaa mwingine, amwambia sikiza baba, mimi nimekuja na ilmu ambayo wewe huijui. Mwenyezi Mungu amenifundisha kuja kuwaeleza linalofaa kufanywa na nyinyi. Mambo ya nyinyi kukaa kuabudu masanamu ni kuuchukua ubinadamu ukautupa pahali pabaya sana. Umepotosha, umezungusha, umewafanyisha watu kazi zisizokuwa haki. Kwa hivi, bal rabbukum rabbu samawati wal ardh, Mungu wenu anayefaa kuabudiwa na nyinyi ni rabbu samawati, ni huya aliyeumba mbingu kadha, wal ardhi, na ardhi, alladhi fatarahun, aliziumba, amezipa tabia, amezipa yafaayo kufanya. Mbingu ziko na shughuli zake kadha wa kadha, na ardhi nayo iko imepewa kubeba watu, na Mwenyezi Mungu akatawaza binadamu kwamba ndio watakaokuwa makhalifa, watakaokuwa viongozi kuongoza mambo ya ardhi. Ingawa mumekuja mmekuta wanyama wakubwa wako, mumekuta miti mikubwa iko, mmekuta bahari kubwa iko, lakini nyinyi ndiyo muliofanywa viongozi. Musije na mambo ya kuabudu abudu vijiti na miti na balaa. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi niko na nyinyi kushuhudia. Nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu aliyeumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa ni huyu aliyewaumba nyinyi binadamu na akawapa, akawafanyia, akawatendea. Watallahi, Ibrahim sasa yuwa apa, kuna kazi atafanya. Watallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, Hawa masanamu wenu nitawafanyia vituko, baada an tuwallu mudbirin. Hivi sasa nikifanya hapa pataleta shida, lakini mimi hawa nitawafanyia mambo wakati nyinyi mukiondoka hapa. Sasa nini alivyofanya Ibrahim? Wazee wakakaa pale, kisha wakatawanyika, kila mmoja akenda kule kwenye shughuli zake na kadhalika. Fajaalahum judhadhan, akawaponda ponda wale masanamu waliokuwa pale, grupu nzima aliwaponda ponda, illa kabira lahum. Kuna mmoja ilikuwa ni sanamu mkubwa. Mara nyingi kukipangwa masanamu kuna vidogodogo vidogodogo, kisha kuna yule mkubwa. Ibrahimu wale wadogodogo wote aliwavunja vunja. Ushasikia Mungu avunjwa? Ushasikia Mungu aharibiwa? Akabakisha yule mkubwa wao peke yake. Sasa asema Ibrahim, nimefanya hivi la'allahum ilayhi yarji'un, huenda wakirudi wakapata mawazo, huenda wakafikiri vizuri wakapata la kupata katika kisa nilichowafanya masanamu wao. Qalu, wakarudi. Qalu, wazee pamoja na babake Ibrahimu wakauliza, man faala hadha bialihatina, nani aliwavunja vunja miungu wetu hivi? Sasa kuwa Mungu amvunjwa, wategemea nini wewe? Ikiwa yeye avunjwa, wewe wamtegemea vipi? Ikiwa Mungu aweza kupondwa pondwa, wewe wafanya nini? Atakusaidia wapi? Qalu man faala hadha bialihatina, bila ya kuwa na haya hata na ubinadamu wa busara. Nani aliyewafanyia hivi miungu wetu? Wakubali kuwa ni miungu wamfanywa, ni miungu wampondwa, ni miungu wamvunjwa, ni miungu wameharibiwa haribiwa. Innahu la min adh-dhalimin, kweli huyu mtu alifanya hivi, kuwafanyia miungu wetu hivi, huyo ni mtu dhalim, ni mtu mbaya. Qalu sami'na fata, wengine wakasema sisi tu kuna kijana huwa twamsikia, yadhukuruhum, huwa yuwawatajataja hawa miungu wetu. Tuna kijana hapa mjini huwa twamsikia sikia, yadhukuruhum, akiwatajataja. Yuqalu lahu Ibrahim, kijana huyu aitwa Ibrahim. Tuna kijana huja, lakini idea ya kuwa tuna masanamu twawaabudu, tumewaita miungu, tumewafanya twawasujudia, yeye halikumkaa. Kwa hivi alikuwa akiwatajataja. Qalu katika kikao cha mashauri sasa, qalu fa'atu bihi, mleteni kijana, mleteni hapa, ala ayuni nnasi, mbele za watu, nenda mkamtwae mumlete hapa, la'allahum yashhadun, watu waone tutakavyomfanya. Nenda akamchukue, aletwe mbele za watu aone tutakavyomfanya. Sio angalau wangesema mlete hapa atiwe adabu na miungu wetu. Watakao kuja fanya ni wao, lakini miungu wamvunjwa vunjwa, bala bala, wala hawatarudi tena. Sasa qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim. Wazee vijana waliokutana wanamuuliza Ibrahim baada ya kwenda kuchukuliwa kuletwa mbele za watu. Qalu, wanamuuliza a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio uliwafanya hivi miungu yetu Ibrahim? Wewe ndio uliwavunja hivi? Wewe ndio uliwabomoa hivi? Wewe, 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 wewe. Maswali makali. Na Ibrahimu amwambia la, qala bal fa'alahu kabiruhum, si mimi aliyewafanya hivi, nafikiri ni huyu mkubwa wao. Mbona yeye ambakia hakuvunjika? Mbona yeye ambakia na mikono yake? Mbona yeye ambakia na miguu yake? Ingawa miguu haiendi, wala mkono haushiki kitu, wala macho hayaoni, wala masikio hayasikii kitu, lakini mbona yeye ambakia? Ibrahimu anawachezea ili wapate angalau kufikiri. Qal Bal faalahu kabiruhum, lakini hadha qala bal faalahu kabiruhum, aliyefanya vituko hivi ni huyu mkubwa wao, huyu ndiye aliyewapiga wenzake. Fasaluhum, waulize hawa masanamu, simwaita miungu nyinyi, waulizeni hawa ikiwa watatamka kuwajibu nani aliyewafanya hivi. Mimi nadhani ni huyu mkubwa wao, lakini waulizeni wenyewe, si hawa wako hapa, wamvunjwa vunjwa tu, lakini wako. Sasa waulizeni wenyewe kama wataweza kutamka kuwaeleza. Farajau ila anfusihim, wakasema leo tumewezwa, leo tumewajali hawa, tumewapa majina hawa, tumewajenga sisi, misumari tumewasukumia sisi, mpaka aliyesimama, aliyeweza kuinua mkono, aliyeweza hivi. Sasa tuambiwa tuwaulize kama watatamka, hawa hawatamki. Farajau ila anfusihim, wakasema hapana, hii huyu kijana leo ametuwahi. Faqalu, wakamjibu, innakum antum dhalimun, nyinyi ndio madhalim, nyinyi ndio wajinga, muliochukua miti mkaichonga, muliochukua miti mkaipaka rangi, ulichukua kuna watu waabudu tu kichaka, kichaka hiki kutoka pale mpaka pale, hapa mpaka hapa, hapa ni Mungu, yu wapi? Hapa ni Mungu. Tena kuna siku ya kuchukua karamu, kuchukua masifuria ya chakula, kuchukua masahani ya chakula, kuwaletea chakula kinkaa mpaka kimeoza, hakuna anayekila, lakini wadai wao kwamba wamemletea Mungu chakula. Ikiwa wewe mwanadamu na busara yako utamfata Mungu asiyesema, asiyeweza hata kujitetea, mvunjwa vunjwa kimya, basi angalieni jamani. Kwa hivyo haya ndiyo mambo yaliyotokea. Laqad alimta ma haulai yantiqun, Ibrahim, ulikuwa wajua kwa wajamaa hawawezi kusema. Qala afatabuduna, kwa hivyo nyinyi munkaa kuabudu min duni llahi, mumemwacha Mwenyezi Mungu, ma la yanfaukum, kwenda kuabudu vitu visivyosaidia shay'an, jambo lolote, wala yadhurukum, hata kuwadhuru hawawezi hawa. Wamekuja wampata wamevunjwa. Nani aliyerusha jiwe kumpiga aliyewavunja? Kwa hivi uffil lakum, jamaa nyinyi mwakorofi Sheikh. Walima taabuduna min duni llah, ikiwa mnkata shauri kwa kile ambacho mmekata shauri kukiabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Afala taqilun ya Sheikh, hamkai mkafikiri, hamna akili za kuwaza mambo. Qalu, wazee kwa hasira na chuki, kwa nini miungu yao imvunjwa? Kwa nini kuambiwa waambiwe miungu wajitetee? Qalu, wakatoa amri sasa za kibabe, harriquhu, mchomeni huyu Ibrahimu, mchomeni. Si miungu kuambiwa enukeni mumchukulie hatua huyu aliyewavunja. Wao watoa amri wao kwa wao, harriquhu, mchomeni Ibrahim, wansuru alihatakum, ndio mupate kuwasaidia miungu wenu wengine. Hawa washavunjika, lakini muondoweni, mchomeni huyu, mchomeni apotee, ndio muweze kuwa na miungu wasiosema, wasiokula, wasiosikia, ndio mtapata usalama wa miungu wenu kukaa salama. Ikiwa mtapata watoto wenye akili namna hii kuja kutusumbua, hatutakubali. Wansuru alihatakum, mchomeni Ibrahimu, nusuru, muwatetee hawa miungu wenu, in kuntum failin, ikiwa muna la kufanya ni hilo. Ikiwa liko la kufanya, mchomeni Ibrahim. Ikapita, kukusanywa moto, kukakusanywa moto. Waandishi wa habari hizi wanasema uliekwa moto uliokuwa ukiwaka kwa nguvu Hata ndege waliokuwa wakipita juu wakiteketea, wao wenyewe wameuwasha, wanauogopa, wameukalia mbali sana. Huo ndio moto waliopanga kumchoma Ibrahim na babake yuko. Kulna, Mwenyezi Mungu asema, hatukufanya isipokuwa tulisema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto, ndiyo wewe wachoma, wewe wateketeza, wewe waunguza, lakini kwa Ibrahim kuwa baridi na awe salama. Walimrusha ile kumtia katika moto, ilibidi wamtie katika vyombo vile vya kuzungusha ili ende motoni, kumpeleka karibu. Moto ulivyokuwa mkali hawawezi kumpeleka karibu. Nabii Ibrahim akatiwa katika vyombo vya kumsukuma katika moto. Mwenyezi Mungu asema tukatoa amri yetu kumwambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto, chunga, kuwa baridi, kuwa moto hivyo hivyo, lakini kuwa baridi, usiwe moto. Flames na nini zote zafanya kazi, lakini uwe baridi. Wa salaman, si baridi tu, uwe salama, iwe salama hapo, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Ni mambo ya wana hasira ambao wanapatikana kote ulimwenguni mpaka sasa hivi. Wao ndio wateteao miungu, ni wao wanasimama kumsaidia Mungu, lakini Mungu wanayemwabudu hawezi hata kukata ukucha wake, hawezi hata kuinua guu lake, hawezi, hawezi, hawezi. Nabii Ibrahim akabakia katika moto. Jamaa wajua kwisha, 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 kwisha. Katika habari zinazotufikia katika nyaraka za kisa hiki tunaambiwa Nabii Ibrahimu asema, hakuna wakati duniani nimekaa kwa amani na salama na furaha kama wakati nilipokuwa katika moto niliokuwa nimerushwa. Weather ilibadilishwa, akawa Ibrahimu afanya kazi zake, amepata kupumzika na moto waruka waonekana wateketeza, lakini kumbe ni barafu na usalama kwa Nabii Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan, hivyo ni vitimbi jamaa walitaka kumfanyia mtume. Faja'alnahum al-akhsarin, tukawafanya wao ndio wapumbavu na wao ndio wenye kupata hasara. Wanajainahu, tukamwokoa Nabii Allah Ibrahim, wa Lutan, na mtoto wa ndugu yake Nabii Lut. Huyu ni mtume naye alipatikana na watu mafisadi wa kutaka kufanyana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivi faja'alnahum al-akhsarun, tukamwokoa Nabii Lut. Wanajainahu wa Lutan ila al-ardhi allati barakna fiha, tukawapeleka katika makao mengine katika ardhi ambapo waliishi kwa rehma na baraka za Mwenyezi Mungu. Wa wahabna lahu Ishaq, mtume aliyechomwa aliishi akamzaa Ishaq, akapata mjukuu wake Yaqub. Wa kullan ja'alna salihin, watu tuliofanya kumwandama Nabii Ibrahim, watu wazuri wema. Habari ni hizo na nyingine kama hizo, inshallah katika kipindi chetu kijacho tutajaribu kueleza baadhi ya wale mitume. Yusuf alipatikana mjukuu wa Nabii Ibrahim, amefanywa vituko, na wengine na wengine na wengine. Musa na Harun wamepambana na Firaun.